Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu ar-rabi' ashara. Darasa la 14. Aliongea na Ustaz Hassan. Ad-darsu ar-rabi' ashara. Darasa la 14. Kiufupi sana darasa hili linahusiana na yale yale ambayo yametangulia, isipokuwa tumeona katika darasa zilizotangulia kwamba anatuonyesha jinsi ya kumuongelesha mtu mmoja wa kike au wa kiume, naamiliana na vipi na mtu mmoja, sawa awe ni wa kike au wa kiume. Lakini hapa analeta kwa lafudhi za wingi. Vipi unaamiliana ikiwa mathalan mnaongea ni wengi, mnaongea mko wengi. Maongezi yaliyotangulia ilikuwa ni mtu mmoja, si ndio eh? Kwa maana mtu unamuuliza mathalan aina baituka, masmuka, mfahamiana eh? Mtu mmoja, kama ni wa kiume ismuka, kama ni wa kike ismuki. Tumefahamiana eh? Sasa katika darasa ya leo anaongelea kuhusiana na watu wengi. Unapowauliza watu wengi au ikiwa nyinyi mko wengi, mmoja wenu anaongea badala yenu, badala ya wote. Ad-darsu ar-rabi' ashar, darasa la 14. Alfityatu. Alfityatu. Ma maana alfitya? Nini maana ya alfityatu?
Vijana.
Tuko darasani mustadhi. Kila mtu akiropoka tu. Unaweza kujibu, nyosha mkono, nitakuchagua au nitamchagua yule ambaye naona anastahili kujibu. Ma maana alfityatu? Eh? Neno hili tumelisoma huko nyuma. Alfitya. Fityatun, alfityatu. Ustadhi, alfityatu maana yake nini?
Kijana.
Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Vijana wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume, sio wa kike. Ha? Alfityatu vijana wa kike wa kiume? Jibu lako la uhakika, wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Umoja wake ni nini? Alfityatu vijana wengi wa kiume. Umoja
Alfatayat.
alfatayatu. Mmoja wa kiume anaitwa alfatayatu. Mwingine kuna baadhi ya sehemu umekosea, nyingine umepatia. Mwalimu Mdaslam, alfityatu nini kwa Kiswahili? Yani mtu akiona tafsiri alfityatu vijana wa kike. Kwa hiyo mmoja wake ni
Huyu kijana
alfityatu, ni kijana wa kike mmoja au wengi? Ni mmoja. Mwingine alfityatu, ustadhi.
Sijanyosha.
Sawa, hujanyosha, nimekuchagua. Haujanyosha kweli, lakini nimekuchagua. Eh? Alfityatu maana yake nini? Eh? Au hujui? Alfityatu. Ustadhi, alfityatu nini maana yake? Vijana wa kiume. Umoja wake?
Fataya,
Eh?
Fataya,
Nini? Nini mmoja wake?
Fataya.
Fataya. Hapana. Ustadhi,
Wengi au
alfityatu maana yake nini?
vijana wa kiume.
Vijana wa kiume wengi, si ndio? Au mmoja?
Wengi.
Wengi. Umoja alfata.
Alfata.
Alfityatu ni vijana wengi wa kiume. Umoja wake ni alfata. Tumefahamiana eh? Umoja wake ni ustadhi miake. Wakiwa wa kike wengi tunasemaje? Wangekuwa wa kike wengi. Hapa alfityatu ni wengi wa kiume. Wangekuwa wa kike, vijana wa kike wengi.
Fatayat.
Alfatayatu. Mmoja wake ustadhi, alfatayatu amesema ni wingi, wa kike wengi, vijana wa kike wengi. Umoja
Alfata. Alfata.
alfata. Hapana, alfata ni kijana wa kiume, akiwa wa kike lisome lote. Yani mimi nataka ulisome lote. Kama kuna sehemu umeacha labda mathalan alfata, inawezekana umeacha kitu, lisome lote kabisa, usiache hata nukta. Naam ustadhi.
Alfatatu.
Alfatatu, alfatatu, sawa eh? Assalamu alaikum, assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Assalamu, assalam maana yake ni amani. Assalamu, amani, alaikum iwe juu yenu, amani iwe juu yenu. Hamid, wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamid akajibu wa alaikumus salam, na juu yenu vile vile amani, kwa maana na amani iwe juu yenu vile vile, wa rahmatullahi, na rahma za Allah, wa barakatuh, na baraka zake. Umefahamiana eh? Ahadul fitya, mmoja katika vijana, mmoja katika vijana. Kaifa haluka ya ammi? Mashehe natoka nje kweli kweli. Kaifa haluka ya ammi, vipi hali yako ewe ammi? Kaifa haluka ya ammi, vipi hali yako ewe ammi? Ammi ni nani? Ammi, ammi yangu, ammi, ya ammi, ewe ammi yangu, ya ammi, ewe ammi yangu. Ammi ni nani mashekhe? Ustadhi, ammi ni nani? Ammun ni nani? Baba mdogo. Akiwa baba mkubwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni ndugu wa kiume wa baba. Ammun ni ndugu wa kiume wa baba, sawa awe mkubwa kwa baba au awe mdogo. Kaifa haluka ya ammi, ni vipi hali yako ewe ammi yangu? Hamid akajibu ana bikhairin, mimi niko salama, niko vizuri. Walhamdulillah, na sifa zote njema ni zake yeye Allah. Walhamdu, na sifa zote njema, lillahi, ni zake yeye Allah. Kaifa haluka, halukum, vipi hali zenu? Kaifa halukum, vipi hali zenu, au vipi hali yenu, vipi hali yenu. Man antum, kina nani nyinyi? Man antum, kina nani nyinyi? Ahaduhum, mmoja wao, ay ahadul fitya. Ahaduhum, amefanya ufupisho, hakuna haja ya kusema tena ahadul fitya, ahadul fitya, ahadul fitya, kwa kuwa alfitya ni wingi wa vijana wa kiume, akusema tena ahadul fitya, akasema ahadu hum, wao. Hiyo hum imesimama badala ya nini? Alfitya ni dhamiri inarudi kwenye alfitya. Tumefahamiana eh? Qala nahnu abna'u dukturi Musa, wakasema sisi, nahnu sisi, nahnu sisi. Angekuwa ni mmoja ungesemaje ustadhi? Angekuwa ni mtu mmoja anaongea, ana wa kike au wa kiume?
Ana. Wa kiume.
Ndio anasema ana. Wa kike hivyo hivyo ana.
Hivyo hivyo.
Sawa eh? Akiwa ni mmoja sawa wa kike au wa kiume atasema ana. Sawa eh? Ana inatumika kwa mwanamke au kwa mwanaume, anasema ana. Sawa eh? Nahnu abna'u dukturi Musa, sisi ni watoto wa Dr. Musa, sisi ni watoto wa Dr. Musa. Juzi tulifanya hapa chemsha bongo au mtihani mwepesi wa kubainisha maeneo ya maneno. Nani anaweza kanibainishia maeneo ya haya maneno? Nahnu abna'u ad-dukturi Musa. Nani anaweza akabainisha nahnu abna'u ad-dukturi Musa? Nani anaweza akabainisha maeneo? Maeneo, kwa sababu hapa hakuna kipya, hakuna nini, hakuna kitu kipya. Ustaz Abdullah unajaribu? Inshallah Ustaz Abdullah jaribu. Nahnu iko eneo gani na au inaitwaje hiyo? Nahnu Eh? Bado hujaelewa. Chemsha bongo ya juzi ulikuwepo au mtihani wa juzi ulikuwepo? Eh? Ulichelewa. Nani anaweza kubainisha maeneo? Nahnu abna'u dukturi Musa. Ustaz Ali. Naam.
Nahnu ni mubtada.
Nahnu ni mubtada. Sawa sawa. Abna'u
Binau ni khabari ya mubtada.
ni khabari ya mubtada. Na vile vile ni ad-dukturi. Ukiangalia kuna mahusiano gani?
Ni mudhaf.
Nayo ni mudhafu, wa huwa mudhafu. Na hivyo vile vile abna ni mudhafu. Ad-dukturi Musa,
Mudhaf ilayhi. Ni khabar
khabari ya
ya nahnu.
hii tuachane nayo hiyo. Hiyo Musa tuachane nayo, sawa eh? Tukija kufikia huko kwenye Musa tutajua ni nini, sawa eh? Lakini nahnu abna'u dukturi Musa inatosha. Sawa, mmesikia Musa? Nahnu ni mubtada, abna'u ni khabar, vile vile ni mudhaf, ad-duktur ni mudhafun ilayhi. Hamid akasema ahlan wa sahlan wa marhaban. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Maneno haya ahlan wa sahlan wa marhaban, maana yake wanachuoni wa lugha wanasema ahlan wa sahlan wa marhaban, maana yake nini? Kwanza nani anaweza kujaribu kutaja maana kabla tujataja maana za wanachuoni wa lugha? Nini maana ya ahlan wa sahlan wa marhaban? Ahlan wa sahlan wa marhaban. Naam ustaz, jaribu. Nadhani mmekisoma hichi kitabu na ustadhi ambaye alikuwa kabla. Kwa hiyo
Karibu, karibu sana, jisikie huko nyumbani.
karibu sana.
Jisikie huko nyumbani.
Tafsiri hiyo ni ya kwako minani au ni ya mwalimu?
Ahlan wa sahlan.
Ha, yani ndo nasema ni ya kwako wewe umejitahidi au ni ya mwalimu iliyopita?
Karibu sana. Nimejitahidi mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Sawa sawa. Hujakosea, umekaribia na huenda ukawa umepatia ukisoma maana zake inshallah. Nani mwingine maustadhi? Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban.
Karibu, karibu sana.
Karibu karibu sana. Karibu karibu sana. Ehe, mwingine? Naam ustadh. Ahlan wa sahlan wa marhaban.
Ahlan, yani nyinyi ni wangu pia, pateni wepesi na karibuni sana.
Nini? Ahlan
Ni watu wangu
wa sahlan
sahlan, na pia mpate mwani mjione wepesi, yani kama msione na tabu tabu.
wa marhaban.
Karibuni sana.
Ni maana hizo hizo ambazo wanachuoni wanataja. Anasema qala al-Farra'u qawluhum marhaban wa ahlan na vile vile wa sahlan. Umedownload picha ambayo ulikuwa unafuata? Ni download kabisa.
Moja na tena moja.
Iko nyingine. Wanasema qala al-Farra, wanasema al-Farra. Al-Farra ni katika wanachuoni wa lugha. Al-Farra katika wanachuoni wa nini? Wa lugha. Akifafanua maanahu, maana ya marhaban wa ahlan, anafafanua maana ya maneno haya mawili. Marhaban ay rahaba Allahu bika ala du'a lahu. Marhaban kwa maana rahaba Allahu bika, Allah akupe matanuzi. Allah akupe nini? Matanuzi. Kwa maana usijisikie umesinyika, usijisikie umebanika, usijisikie mnywenge, jisikie uko free. Rahaba Allahu bika, kwa maana Allah akufanyie matanuzi. Usijisikie mnyonge, usijisikie umesinyika, usijisikie umebanika. Allah akupe saa. Rahaba Allahu bika ay wasaa Allahu bika, kwa maana Allah akupe matanuzi, usijisikie kwamba hiyo ni moja ya maana ya marhaban. Waqala al-Asma'i, na akasema mwanachuoni mwingine al-Asma'i, nini maana ya marhaban? Qala Ataita ruhba ay sa'atin. Ataita ruhba, maana ya marhaban kwa maana umeujia utanuzi, upana. Umefahamiana? Wengine wanasema sadafta saa, umekutana na upana, kwa maana usijisikie mnyonge. Hii ni sehemu pana, jisikie uko free. Umefahamiana? Usijisikie kwamba umebanika. Jisikie yani fanya matanuzi, sawa? Waqala al-Asma'i, na akasema al-Asma'i, ataita ruhba ay sa'atin wa ahlan ka ahlika fastanis. Na maana ya ahlan kwa maana hiyo ambayo mashekhe wameitaja hapa, kwa maana ahlan kwa maana jisikie uko nyumbani. Ahlan ka ahlika kwa maana jisikie uko nyumbani kama vile watu wako. Fastanis, pata faraja. Pata nini? Faraja. Kwa maana usijisikie kwamba uko ugenini, jisikie ahlan, jisikie kwa nini? Nyumbani. Tumefahamiana eh? Wengine wasema ataita au sadafta ahlan, kwa maana umekutana na watu wako wa nyumbani. Yani kama vile mbaba anavyorudi nyumbani anakutana na watu wake, kwa maana anajisikia yuko ugenini, yuko huru kabisa, niletee maji. Tumefahamiana eh? Vile vile mtu ahlan, kwa maana jisikie uko nyumbani, jisikie umekutana na watu wako. Tumefahamiana eh? Wa sahlan, hiyo sahlan ndio hii ambayo ustadhi ameitaja. Sahlan, jisikie mwepesi, usihisi uzito, usihisi huzuni. Tumefahamiana eh? Ataita sahlan, kwa maana umeujia wepesi. Tumefahamiana mustadhi? Kwa hiyo maana maustadhi hawakukosea, wamekaribia karibia, si ndio eh? Marhaban kwa maana jisikie free, jisikie matanuzi. Tumefahamiana eh? Marhaban wa ahlan, jisikie uko nyumbani, umekutana na watu wako, jisikie uko nyumbani. Wa sahlan, jisikie mwepesi. Tumefahamiana mustadhi? Na maneno haya huwa yanatajwa wakati mtu unamkaribisha, si ndio eh? Unamkaribisha mtu, unamwambia maneno haya. Umefahamiana mustadhi? Qala abukum sadiqi, baba yenu nyinyi, abukum, baba yenu nyinyi, sadiqi ni rafiki yangu. Abukum sadiqi, baba yenu nyinyi, sadiqi ni rafiki yangu. Aina ammukum ash-Sheikh Isa, yuko wapi ammi yenu Sheikh Isa? Ahaduhum, mmoja wao, huwa maridhun, yeye ni mgonjwa, huyo ammi yao ambaye anaitwa Isa. Huwa alana fil mustashfa, yeye sasa hivi yuko hospitalini. Sasa hivi yuko hospitalini. Nani anaweza akanipa tofauti ya almustashfa walmustawsaf kwa Kiswahili, yani maana zake kwa Kiswahili? Almustashfa walmustawsaf. Almustashfa walmustawsaf. Tumesoma almustawsaf, mnakumbuka eh? Kuna sehemu tulipita huko katika madarasa yaliyopita. Kuna neno almustawsaf tulilisoma. Kuna almustashfa na almustawsaf. Ndio nikwambia huwa alana fil mustashfa, huwa alana fil mustawsaf. Si ndio? Maalim Ali, tofauti yake kwa Kiswahili almustashfa ni nini? Almustawsaf zahanati. Almustashfa ni nini? Hospitali. Almustawsaf zahanati. Kituo cha afya ni zahanati. Hospitali na kituo cha afya ni tofauti. Kwa wataalamu wa mambo ya udaktari, mimi sijui hilo. Ni tofauti. Ni tofauti. Hospitali ni kubwa zaidi kuliko kituo cha afya. Inawezekana pia almustawsaf ukatumia kituo cha afya kama vile pasua pale. Ni hospitali, imepandishwa daraja. Khairan, cha maana kituo cha afya pia unaweza kuita almustawsaf. Sawa? Ama hospitali kabisa kama KCMC vile, ile ni almustashfa. Sawa eh? Ama hizi ambazo ni za huku kwetu ndogo ndogo, unaenda kupima malaria, UTI nini, hizi ni almustawsaf, zahanati hizi. Hamid shafahu Allah. Hamid akasema Allah mpe shifa. Shafahu Allah. Allah mpe shafahu Allah. Allah mpe shifa. Shafa. Shafa ni kitendo gani?
Kwa wale ambao wanajua vitendo, shafa, shafahu Allah, shafahu Allah. Ma ukitafsiri kwa dhahiri ya maana ya maneno haya, shafa ni kitendo kilichopita, kwa maana shafahu, alimpa shifa yeye nani? Allah. Lakini Waarabu katika moja ya usulubu wa lugha ya Kiarabu ni mtu kutumia maneno ya wakati uliopita, lakini anakusudia kuomba dua. Yaani mfano mtu anasema rahimahullah, hafidhahullah, maana yake nini? Rahimahullah, mtu akisema rahimahullah, maana yake alimrehemu yeye Allah, yani kitendo kilichopita tayari Allah amesha mrehemu, lakini makusudio yake sio dhahiria yake. Makusudio yake ni kwa maana kumuombea dua. Tumefahamiana eh? Allah amrehemu, yarhamuhullah, Allah amfanyaje? Amrehemu. Kama hapa shafahullah, kwa maana alimpa shifa yeye nini? Allah alimpa shifa yeye Allah, lakini hakusudii kutoa maelezo, anakusudia kumuombea dua. Tumefahamiana eh? Lakini dhahiria ya sentensi hapa, shafa ni kitendo, shafa ni kitendo kilichopita, lakini hakusudii kutolea maelezo, kwa sababu ukitaja kitu ambacho kilishapita unakusudia kutoa kusimulia, si ndio? Anachokusudia yeye ni kumuombea dua. Shafahullah, kwa maana ampe shifa yeye Allah. Lakini ukiangalia dhahiria, kitendo kilichotumika ni cha wakati uliopita. Tumefahamiana? Man hadhihi tiflatu allati ma'akum, man hadhihi tiflatu allati ma'akum, nani huyu? Atifla, kitoto kichanga kidogo cha kike ambacho kiko pamoja na nyinyi. Man hadhihi tifla, nani huyu kitoto kichanga cha kike? Allati ma'akum, ambaye yuko pamoja na nyinyi. Ahaduhum, mmoja wao akasema hiya ukhtuna, yeye ni dada yetu. Hiya ukhtuna, yeye ni dada yetu. Ukht ni ndugu wa kike, awe mdogo awe mkubwa. Ukht, ukisema ukht haina maana lazima awe dada, kwa maana ni mkubwa wako kiumri, sawa? Hata mathalan baba yako akibarikiwa leo, Allah akimfanyia wepesi akapata binti, hata kama ni ile ni ukhti yako wewe, kwa maana ukisema ukhti kwa maana ni ndugu wa kike, awe mkubwa awe mdogo, sawa? Hamid akasema masmuha, ni lipi jina lake? Masmuha, ni lipi jina lake? Ahaduhum, mmoja wao, ismuha Leila, jina lake ni Leila. Ismuha Leila, jina lake ni Leila. Hamid, aina baitukumul jadidu? Hamid akauliza iko wapi nyumba yenu mpya? Aina baitukumul jadidu, aina baitukum, aina baitukum, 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 aina baitukum. Mfahamiana eh? Narudia ili watu wazingatie. Aina baitukum, kwa maana wengi wakiwa ni wengi unatumia kum, wakiwa ni wa kiume, wakiwa ni wa kike utatumia, itakuja inshallah. Aina baitukumul jadid, iko wapi nyumba yenu mpya? Ahaduhum, mmoja wao, baituna aljadidu, nyumba yetu mpya, qaribun min almatar, iko karibu na almatar, uwanja wa ndege. Almatar, uwanja wa ndege. Almatar ni uwanja wa ndege. Hamid akasema a antum fil madrasati thanawiyya, je, nyinyi mko shule ya nini? Na mutawassita? Alibtidaia ni nini? Ni primary, si ndio msingi? Almutawassita O level, athanawiyya A level, aljamia chuo, sawa eh? Wenzetu wao watumia A level O level, wao ni alibtidaiya, almadrasatu alibtidaiya, almadrasatu almutawassita, almadrasatu athanawiyya, aljamia, sawa eh? Huku si ndio tunagawagawa, sawa maustadhi? Na kwa wale wanaosoma Kenya wanagawaje hapo? Wale wanaosoma Kenya, hamna mtu amesoma Kenya hapa? Maana ni darasa la 8 alafu mpaka form 4 alafu chuo. Wanajua wenyewe wanavogawa huko, Allahu aalam. Sawa eh? Ahaduhum, mmoja wao, la, hapana, nahnu bil jamia, sisi tuko chuo. Ana fi kulliyati alhandasa, mimi niko kulia. Kulia kwa Kiswahili unasemaje? Kitivo. Kitivo eh? Au kitengo? Kitengo, sio kitivo. Umefika chuo ustazi?
Wale watu wa chuo waliofika chuo ni kitengo kitivo. Kitivo eh? Kiswahili fasaha kabisa, kitivo. Ana fi kulliyati alhandasa, mimi niko kitivo cha uhandisi. Ndio wale mainjinia huko wanatokea sehemu hii. Wa Mahmudun fi kulliyati tibbi, na Mahmud yuko kitivo cha udaktari. Wa Ibrahim fi kulliyati sharia, na Ibrahim yuko kitivo cha sheria. Wa Yusufu fi kulliyati tijara, na Yusuf yuko kitivo cha biashara. Kama hapo wapi hapo wanapaita ushirika eh? Watu wa kitivo kulliyatu tijara wako pale kitivo cha biashara. Ukitaka miamala yote ya riba wewe nenda pale. Wanajua jinsi ya kuamiliana na miamala ya riba. Wao wanaita faida, profit. Si ndio eh? Wanaita faida. Lakini wanairemba tu, lakini hamna, ndio hiyo hiyo riba. Hamid akasema man dhalika alfata alladhi fi sayyaratikum? Man dhalika alfata alladhi fi sayyaratikum? Ni nani yule kijana ambaye yuko katika gari lenu? Mahmud huwa zamili. Yeye ni zamili, classmate, si ndio eh? Yaani mwanafunzi mwenzako yule, classmate. Au kuna neno la Kiswahili ambalo limekaa vizuri? Neno moja la Kiswahili la zamili. Kwa Kiswahili anaitwaje? Huenda mimi sijui. Kwa Kiswahili anaitwaje? Neno moja, soma neno mawili. Neno moja zamili kwa Kiswahili fasaha. Mimi najua classmate huko. Tumeomba neno kwa classmate. Si ndio maustadhi? Wale ambao mnajua kimombo ni classmate. Si ndio maustadhi? Mahmud huwa min Ingiltera. Kuna baadhi ya chapa naona wameandika Ingiltera na baadhi nyingine wameandika Ingiltera. Inshallah nitafuatilia. Je, yote ni sahihi? Yaani kuna wengine wameweka shadda, kuna nyingine hawajaweka shadda. Nafuatilia mpaka Google inatamkwaje? Wanasema Ingiltera. Baadhi ya chapa naona Ingiltera. Wakikusudia mji gani? Nchi gani? Uingereza, England. Hamid masmuhu. Hamid akasema ni lipi jina lako? Lipi jina lake huyo kijana? Mahmud ismuhu William. Ismuhu William. Jina lake ni William. Tumefahamiana eh? Mmeona William inavyoandikwa kwa Kiarabu eh? William. William. Hamid akasema amuslimun hu? Je, yeye ni Muislamu? Mahmud la, huwa Nasrani. Akasema hapana, yeye ni Naswara, ni Mkristo. Abuhu ustadhi, baba yake ni ustadhi wangu. Ismuhu Dr. Eduardo. Jina lake huyo babake ni Dr. nani? Dr. Edwardi. Dr. nani? Edwardi. Sawa eh? Eduardo. Dr. Edwardi. Edwardi ndio naandikwa hivyo kwa Kiarabu. Eduardo. Naam ustadh.
Shehe, hapa sijaelewa.
Wapi hapo?
Hii ustadhi maana yake ni nini kwanza kabla ya
Ustadhi. Ustadhi ni mfano wale walimu wa machuo kule, maustadhi wale.
yaani hii hapa inatumika kwenye huku kwetu kwenye Kiarabu au hata huko
Hata huko Waarabu wakiwa kwenye vyuo vyao, wale walimu wao wanaowafundisha maprofesa manani wale wanaitwa maustadhi wale.
kwa wenzetu unaweza kumuita ustadhi.
Hawa sekula
Yaani asiyekuwa Muislamu.
unaweza kumuita ustadhi, sio kwamba ni jina la kidini. Sawa? Isipokuwa tu imezoeleka kwa watu wa dini. Ukiita ustadhi, mwalimu wa madrasa au ustadhi wa chuo, imezoeleka hivyo huku kwetu kwa sababu sisi lugha yetu ni Kiswahili, sawa? Na hichi Kiarabu tunakijulia kwenye dini.
Na mudarris.
Lakini kwa Waarabu kwa ustadhi ni mfano mwalimu yule wa chuo anafundisha ni ustadhi.
Na mudarris pia si la kidini pia.
Sio la kidini. Kiarabu. Sawa? Yahdihum Allahu ila alislam, Allah waongoze wao wawili wote kwenye Uislamu. Hamid, adhahabtum ila almustashfa li ziyarati ammikum alyawma, je, mmeenda hospitalini kwa ajili ya kumzuru ammi yenu leo hii? Yusuf, naam, dhahabna, ndiyo tumeenda.
Naam, ndio. Dhahabna, tumeenda. Ina maana kumbe ungekuwa mmoja ungesema dhahabtu, si ndio? Wako wengi unasema dhahabna. Sawa maustadhi, tujitahidi tuzingatie haya. Tujitahidi tuzingatie haya. Kesho insha Allah hizi tamrini zote itabidi tuzifanye biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kazi umetuachia tayari ustaz.
Siacha kazi yoyote.